Tunamwona Bakari Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro. Kwa upande wa mabeki na wakabaji.
Hiyo midfield ya Simba mama, umeiona? Kuna watu, nikisema kuna watu nadhani unanielewa, manake siwezi kusema. Kuna watu wanajua mpira mpaka wamepitiliza kwenye midfield ya Simba, na tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie wote tuamke salama, Jumamosi tuwe salama, ili tuwe wazima, tuje kucheza kabumbu, watu wafurahi. Biriani ya ngamia utaiona siku hiyo.
Mwina Seif, Mechi iliyopita mlimpiga mtu 5, mechi ya leo mmempiga mtu goli 2.
Namba.
Hii maana yake nini? Mnaashiria nini kuelekea Jumamosi?
Tulishituliwa kule Sumbawanga, tukaja Ruvu Shooting tena katutonesha kidonda, tukajipanga, tukajua kumbe kuna baadhi ya principle, kanuni za mpira sisi tumezidharau kwa sababu ya ubingwa wa mara tatu mfululizo, tumelewa mafanikio. Kwa hiyo tumerudi tena kwenye mpira, tumejaribu kutengeneza wapi tumekosea na wapi tunapaswa kuimarika, na tumejiimarisha, tumeonyana, tumejipanga. Palipokuwa na dosari, mimi kama mwenyekiti mpaka nimefukuza na baadhi ya kwenye benchi la ufundi na nimejiweka vizuri.
Wewe ndio ulihusika kuwafukuza, kuwatimua.
Sasa mimi si ndio mwenyekiti, hata kama alitimuliwa na mtendaji, mimi ndio bosi wa Simba.
Ndio, Yanga wana defense ngumu sana. Labda mnadhani forward line ya Simba itaweza kuwasumbua hiyo Jumamosi?
Sijaiona defense ngumu ya Yanga. Yanga ipi? Hii yani Hii iliyofungwa goli 4 na Simba ndio unaizungumzia wewe au nyingine?
Yanga Africans, kwa sababu wamefungwa magoli machache. Ile ya msimu uliopita na ya msimu huu wanasema ni ngumu kwa sababu imefungwa magoli machache.
Yanga tangu 2035 ni Yanga hiyo hiyo. Hakuna ya msimu uliopita. Tangu 35 mpaka leo imepita misimu mingapi? Ni Yanga Afrika.
Ndio, kwa hiyo kama mliipiga 4 msimu huu mtaipiga ngapi?
Labda wewe unaongelea Yanga nyingine, sio ile iliyofungwa goli 4 na Simba.
Ile iliyofungwa goli 4 mtaifunga goli ngapi msimu?
Sasa wanatufanyaje Yanga?
Mbona kama unatetemeka?
Nitetemeke mimi tena? Kwa Yanga naweza kutetemeka kwa Azam, sio Yanga Afrika.
Lakini tumeona Chama anatoka anachechemea, unadhani atakuwepo katika mchezo huo?
Chama tumesajili wachezaji 30 bwana. Ya Chama atakuwepo tayari, na inawezekana kwa uwezo alionao na uelewa wa mpira alionao amepata maumivu kidogo, akaona afadhali atoke aweke akiba ya Jumamosi.
Shukrani sana mzee wangu.
Inshallah tuombeane kheri. Tuamke salama, Mungu atuamshe salama, Mungu atupe uhai, atupe afya. Jumamosi hapa watu wapate biriani kwa ngamia.
Wape neno lako la mwisho.
Mimi nasema Yanga waje wamejiandaa kupigwa bakora ili tuchukue point 3. Sisi kazi yetu sisi tumekwisha sema mwaka huu tunataka ubingwa kwa mara 4 mfululizo. Na mimi mwenyekiti nataka kuweka record. Nimekuwa mwenyekiti na nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mimi sina rekodi ya pesa. Sina rekodi. Mimi nikija Simba ujue nimekuja kucheza mpira.
Ubingwa.
Ubingwa mara 4 nikiwa mwenyekiti.
Lakini baada ya mechi hamtafukuza mtu.
Baada ya mechi tumeshinda, unamfukuzaje sasa?
Hamtamfukuza mtu.
Baada ya mechi unamfukuzaje mtu mmeshinda?
Tutakutana siku hiyo basi.
Tuombe kheri, ndio maana nasema Mwenyezi Mungu atujalie.
Before the game started, we said to start well and to have a score on the board at halftime, so we could minimalize the efforts in the second half. I think the boys did well in the first half. We could have scored more. There was a 2-0 on the board, so at halftime we could decide to make a block behind the ball to minimize the efforts in the second half, because everyone knows what's coming up on Saturday. They did well. Second half, forget it. The level was maybe not what we expected, but we decided to just kill the game until the 90 minutes, so we could go home with 3 points and not too much effort. That was the target. They did well. I'm happy with this. Also happy with some performances of individuals. They're showing themselves. So in the end, it's always a difficult game because something bigger is coming up. So sometimes they are already in their mind with the next game, but they did very well in the first half. And with the score on the board, we could make the block and just kill the game until the end. One, last year and this year is totally different. And to talk about that game, you have to be on Friday, I think, on the TFF seat. There will be the press meeting about the Yanga game. This press meeting is about what happened, and that's Kagera, and I'm happy with that score.
On the vice captain, we have a group with some personalities, and I think we have 4 or 5 personalities who can wear the band, but that doesn't mean that the others cannot say anything. I think we have a group that is grown up where 7, 8 players can decide something, and maybe sometimes we give the band to Kapombe, sometimes to Jonas. It will change, but there's no structure in it. Depending on the moment, who's playing, who's in form, it can change. Yes, we had some knocks today. Ame, Kapombe, Chama. During the game they say okay, but when we see it now, it's worse than we expected. So it's good to have Chris back. Only it was 20 minutes, so let's see what's the reaction will be tomorrow. But maybe we lose 1 or 2 who played today because of little injuries or... Yes. And if you see the recovery, you can see who's missing. Especially Kapombe and Chama. I hope we can have them fit on Saturday, but I'm a little bit scared for it. A headache. You can only choose the players who are available. Of course, you want to have everyone fit to have a... You can select everyone. If they're not there, then we find a solution to play. It's not, but yeah, sometimes you always want your best players fit to play. Yes, but you cannot expect everyone at 100% every game. I think the task I gave him, defensively, he did very well. So that's your basic job. What you can bring offensively, that's a bonus. Although he brought Dilunga, the penalty was on him. Ajibu created some space at moments. So you cannot say they were underperforming. Maybe sometimes a little bit unlucky in their actions, yes. But I think they, in general, they did well. Because don't forget, before they were not playing for several weeks. It's not easy always to just come in the team and perform at 100%. But in general, I'm happy with today's result and the efforts in the first half. And as I said, the second half, we just try to kill the game until 90 minutes without making too much efforts. It doesn't say anything, but okay, it's good that we get 2 points closer to them. But in the end, everything comes back on us. We have everything in our own hand. We have 2 games against them. We have the 2 games against Azam. We have, if you win everything, you're champion. It's simple, because we're only 4 points ahead. Winning everything, that's the difficult part. Huh? But we don't look at Yanga. We look at ourselves, and we have to perform and we have to take our points every game we play. Is it Yanga or is it an away game at Kagera or is it